Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tukiwa katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Wajue Ahlul Bait na nafasi yao katika Uislamu, tuliuliza katika kipindi kilichopita tukaonesha kwa nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwainisha Ali. Je, ni kwa upendeleo? Ni kwa udugu waliokuwa nao? Ni sababu ni mkwewe? Kama ni mkwewe, Abubakar vile vile alikuwa ni mkwewe. Nini kilipelekea? Ni sababu hizi, ni nafasi yake na ubora wake na fadhila alizonazo kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeonesha kama alivyokuwa akitangulizwa katika vita. Tumeona vita vya Uhud, tumeona vita vya Khandak, njoo katika vita vya Khaibari. Haya ndiyo yaliyopelekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amwainishe Ali. Alikuwa hakuna mwingine mwenye sifa hizi, mwenye uwezo huu, mwenye makamu ile ya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwa sababu Ali si kama sahaba wengine. Bwana Mtume anamwambia Ali, anta minni bimanzilati Haruna min Musa, wewe nafasi yako ya Ali si nafasi ya usahaba, wewe nafasi yako ya uwaziri. Anta minni, hadithi ya manzila. Anta minni, hadithi ambayo hajaambiwa sahaba yoyote. Wewe nafasi yako kwangu kama nafasi ya Harun kwa Musa. Anta minni bimanzilati Haruna min Musa. Turudi katika Quran, Haruna alikuwa na nafasi gani kwa Musa? Alikuwa msaidizi, alikuwa ni waziri, lakini yeye alikuwa ni mtume. Ali yeye alikuwa si mtume, ndio maana akamwambia anta minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di, hakuna mtume baada yangu. Ile tunasema sisi, hiyo ndio itikadi ya Mashia. Ukiambiwa na mwingine huo ni uzushi. Mashia wote tunaitakidi Ali si mtume. Ali ni wasi wa mtume, ni khalifa baada ya mtume, ni kiongozi baada ya mtume. Wala si kweli kwamba Jibril amefanya khiana. Ni maneno ya uzushi na ya watu ambao wamekosa hoja ya kujadili ushia, wameamua kuuchafua. Itikadi sahihi ya ushia ni kwamba mtume ni Bwana Mtume Muhammad, ndiye aliopewa utume, ndiyo aliopewa ujumbe, ndiyo aliopewa risala, na Ali ni mwanafunzi katika wanafunzi wake, ni mtumishi katika watumishi wake. Baadaye akaja kuwa ni khalifa katika makhalifa wake, ni mrithi wa kiti chake. Hiyo ndio itikadi sahihi ya Mashia wanaowafuata maimamu 12, ila Allahumma wapatikane mashia wengine wenye msimamo, lakini msimamo wa mashia Ithna Ashari wanaowafuata maimamu 12, msimamo wao Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yeye ndio aliochaguliwa, yeye ndio aliotumwa kwetu, na Ali yeye ni khalifa, yeye ni mwanafunzi, yeye ni kiongozi baada ya mtume. Yeye ameambiwa ni mtume, yeye mwenyewe anasema amelelewa na mtume, amekaa nyumbani kwa mtume, amesomeshwa na mtume. Hiyo ndo nafasi yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika vita ya Khaibar, baada ya kumpa khalifa wa kwanza kwenda kuifungua ngome ya Khaibar, rudi katika vita vya Khaibar, khalifa wa kwanza Abubakar alipewa bendera akafungue ngome, hakuweza, akarudi, akashindwa. Akaenda khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab, akashindwa, akarudi. Na haya si matusi. Hapa wanaweza katokea watu wakasema tunawatukana masahaba. Haya ndiyo yaliyokuwemo na katika tarehe na amu katika vitabu. Haya ni matukio yaliyotokea. Vita vya Khaibar vimetokea, na aliokwenda kwanza na jeshi ni alikuwa ni Khalifa Abubakar, akaenda pili Khalifa Umar, wote wakarudi wameshindwa. Watu wakalala usiku wa pili. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema la u'tiyanna rayatan, nitampa bendera ghadan, kesho, rajul, kijana, kijana, nitampa bendera kesho kijana. Usiku watu wanataka kulala, jioni amefanya mkikao Bwana Mtume, Ameweka mkutano, kesho nampa bendera. Baada ya kutoa bendera mara mbili, watu wameshindwa kuifungua ngome ya Khaibar ya Mayahudi, wameshindwa kuifungua, wamerudi. Anatoa tangazo hili, la utiyanna rayatan ghadan rajulan yuhibbu Allaha wa rasula. Mtu ambaye kwanza, mtu huyu ana sifa hii ya kwanza, anampenda Mungu na mtume wake. Haya ni maneno ya mtume. Thaniha wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Kipengele cha kwanza, yuhibbu Allaha, Allah mafuulun bih, yuhibbu Allaha, huyu mtu ana sifa ya kumpenda Mungu na mtume wake. Lakini kipengele cha pili, wayuhibbuhu Allahu, si hivyo tu, lakini Mungu na mtume wake na wao wanampenda mtu huyo. Tauqii hii, maneno haya hayawahi kutokea kwa sababu yote, hakuna riwaya nzito kama hii iliyosemwa kwa sahaba yoyote. Wayuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, lakini na yeye anapendwa na Mungu. Kwa hiyo Ali anapendwa na Mungu. Mtu anayependwa na Mungu, leo anatokea watu wanamlani kwenye membar, wanamtukana kwenye membar, wanamfanya si lolote si chochote kwenye membar. Karar ghairu farar, huyu akenda harudi, si mwenye kukimbia. Watu wamelala usiku, kila mmoja anasubiri na nani atapewa bendera. Asubuhi naamka, Ali ibn Abi Talib biabi huwa wa ummi, macho anamuuma, hawezi kusimama, haoni, anatapatapa. Bwana Mtume tayari masahaba washajipanga safu, wanaangalia na Ali hayupo. Anauliza, aina Ali ya Rasulallah, inna aliyan armada aini, huyu bwana anaumwa na macho, macho anamsumbua, mleteni. Anatoa amri ya kuletwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anachukua mate yake mubarak, mate yake matakatifu, mate yake tahir, anampangusa macho yake Ali ibn Abi Talib. Hapo hapo macho anarudi kuona pale pale. Ana ndo ile aya wayubri al-akmaha wal absara biiznillah, kama alivyosema Nabiullah Isa, na naponesha vipofu na wafanya wanaona wale wasioona kwa idhini ya Mungu. Pale pale Bwana Mtume akampangusa Ali akaona. Bendera akapewa Ali, akaambiwa nenda kaifungue Khaibar. Biabi huwa ummi Ali akatoka akaenda Khaibar, akaivunja mlango ambao wameshindwa kung'oa watu 40, wanaume 40 wenye nguvu, ule washinda Ali akaubeba peke yake, akaung'oa. Si kuung'oa tu, alafu akauweka, kwa sababu kulikuwa na daraja kubwa ambalo wengine walishindwa kuvuka. Baada ya yeye kuruka upande wa pili, akaufanya ule mlango ndiyo daraja la jeshi lake kuvuka kuingia, na hichi ndio kiliwashinda waliokwenda mwanzo, kwa sababu ngome ya Khaibar ilikuwa na kama msingi mkubwa wamechimbuliwa, wameweka kama wamechimba, tuweze kusema kama lilifanyika katika vita vya Handaki, wamechimba ili mtu asipite kirahisi. Lakini Amiri al-Mu'minin aliruka akang'oa mlango, akawekea majeshi wengine wakapita. Wale mabwana wakajisalimisha na kufanya sulhu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wakaacha kupigana vita, na akasema tuko na wewe na tuko tayari kusikiliza na kufuata masharti yako. Huyu ndo Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alaihi. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.